Well, watch me now. Ho, ho, ho. Come on. Do you want me to do it? Well, watch me now.
Good evening, ladies and gentlemen. How's everybody doing tonight? I'd like to welcome to the stage Blunt.
Sky is the limit, and you know that you keep on, just keep on pressing on. Sky is the limit, and you know that you can have what you want, be what you want.
Gotta keep moving, gotta keep pressing on.
Sky is the limit, and you know that you keep on, just keep on pressing on.
Gotta keep pressing on.
Sky is the limit, and you know that.
Jana unaangalia The Avenue, karibu sana. Kama wewe mara yako ya kwanza kuangalia, shukran, karibu. Utaelewa mpango mzima kipindi kinahusu nini, na pia kama wewe kawaida kuangalia kipindi hiki saa 3 usiku Jumamosi, shukran sana. Jana niko A-Town, nikutana na wanafunzi wa Arusha University, nikutana pia na wasanii mbalimbali wa mjini Arusha kule, wakina Bunak, wakina Fido na kundi zima la Majembe ya Kaskazini. Thank you so much, muonyesha upendo wa hali ya juu kwa kunihost. Tunafanya issue fulani ambao baadaye Tanzania mtaelewa tunafanya issue gani. Lakini kwamba kule vijana wa kule kweli wanapiga mishe mbalimbali mradi kupata hela halali, unajua. Thank you so much. Jamani, tunaangalia The Avenue. Kama ni mara kwanza kuangalia kipindi hiki, ni kwamba sisi kipindi hiki tunahoji watu mbalimbali, vijana wenzetu ambao kwa upande wao issue zao ambazo wanazifanya wanaweza kuinspire vijana wengine. Yaani ukiangalia tukiongea nao kwamba wanaweza kupa moyo kwamba bwana hata wewe hapa hapa Bongo unaweza ukatusua. Kwa hiyo ndio hivyo watu mbalimbali. Kwa leo tuko na mwanamichezo kwa upande wake juzi kati aliingia bungeni pale akaalikwa mwaliko maalum kwa ajili yeye kama mwanamichezo, na pia jamaa na kiwanda, japo mwanamichezo pia na kiwanda, mambo mengi sana. Na tutaongea kuhusu michezo, kama michezo hii, je, michezo bongo inaweza kufanya kijana atoke kwenye umaskini? Je, mchezo kama ni kazi au ndio hivyo tu kubangaiza, au sio? Na kama mazingira ya bongo yaruhusu vijana kutumia mchezo kuweza kufanikiwa. Unaangalia The Avenue. Usiondoke, nafuata vitu vingi sana, video ambazo umenitumia, video mbalimbali sasa tuonyeshe hapa, na pia neno la leo issue kem kem. Kwa hiyo karibu kwa The Avenue, kaa tulia taratibu kama boss.
Baby, you should let me love you. Let me be the one to give you everything you want and need. Baby, you should let me love you. Let me be the one to give you everything. You should let me love you. Let me be the one to. Baby, just don't get it. Do you enjoy being hot? I know you smell the perfume, the makeup on his shirt. You don't believe his stories. You know they are all lies. Bad as you are, you stick 'em on, and I just don't know why. If I was your man, baby, you back to you. You should let me love you. Let me be the one to give you everything you want and need. Baby, let me be protection. Show you the way love's supposed to be. Let me love you, love you, love. Love you, love you, baby, love you. You should let me love you. Let me be the one to give you everything, give you everything. So give me that, yeah, I like that, oh, so give me that, I like that. So give me that, yeah, I like that, oh, so give me that, yeah, I like that, oh, so give me that, yeah, oh, she's on fire, yeah, oh, my one desire, yeah, oh, so give me that, I like that, oh, so give me that, oh, I like that, she's on fire, hey. Thank you.
Leo kwenye The Avenue.
Tanzania kijana unaweza kuwa mwanamichezo na ukafanikiwa kifedha.
Labda kwenye soka.
Basi.
Naweza kaandika barua katika mchezo boxing CGB wakati mwingine. Na napewa gym, mimi kazi yangu kuokota makopo, ndugu mtangazaji, naokota makopo ya chupa. Tanzania ina vipaji vingi sana, ila
Mawazo huru.
mawazo huru kwa vijana. Jamani, wapende mawazo huru vijana wenzangu.
Rogers katufungulia kipindi kia aina hiyo. Nadhani sauti hiyo hapo inaashiria kwamba kipindi kimeshaanza. Leo niko na bondia Francis Cheka, au sio? Jamaa tokea kule mji kasoro Ocean, mji kasoro bahari, Morogoro, na ye ni bondia, au sio? Kwa hiyo tuongea naye kama mwanamichezo. Kaka, karibu.
Bwana, asante sana. Mungu inawezekana.
Kaka, unaona vipi hapo?
Mbona mkono umeumia katika mazoezi? Kufanya mazoezi gym kwetu Morogoro, basi kitokea bahati mbaya nikaumia mkono.
Katika mazoezi. Sio kwenye pambano.
Hapana, sasa tumepambana. Nilikuwa naendelea na mazoezi. Sijui mapambano bado kidogo mpaka mbele ya safari. Mchezo, lakini mkono wangu inabidi kwanza uweke sawa ili niweze kuwapa dozi watu.
Umeona eh?
Vibaya.
Kaka, uliingia hapa ofisini, mtu ambaye amekualika uje kwenye show ilikuwa kama vile anakuona wewe mkarimu sana, mcheshi nini, dada yangu pale.
Ndio.
Lakini wewe bondia hakutegemea kwamba utakuwa mcheshi. Wao watu wana picha tofauti ya mabondia.
Au unajua naitwa Francis Cheka.
Mm.
Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kusifikia kucheka siku zote. Hata watakuwa adui aina gani, lakini lazima baadaye utulie, lazima ucheke. Sasa lazima mimi nionyeshe upendo kwa watu, sababu jina langu ni la upendo kwa kila mtu ambaye anafahamu na anajali kwa watu kama sisi tulivyo.
Eh. Mm.
Ni kitu kizuri sana.
Oh.
Nimefurahi sababu yule ni mshabiki wangu. Unajua mshabiki wako lazima ufurahi na mshabiki wako ili uweze akufurahia.
Ya, ndio. Kweli kweli.
Unajua da hata boxer wangu kesho anaweza kufanya vizuri zaidi na kuna imani. Bwana akafurahi zaidi dadangu. Asante sana sister.
Kwanza wewe umeanzia wapi yani mpaka ukafika kuja kufanya michezo ya bondia?
Na see, mi boxer nimeanzia hapa mjini Dar es Salaam. Nilikuwa naishi Kinondoni, sasa nimesoma shule ya msingi Kinondoni B hapa Msisiri, ambapo nilikuwa goalkeeper.
Okay.
Nimedakia timu nyingi nyingi, nimedakia Kia Boys, Small Argentina, nimedakia Small Argentina ya hapo Shoka FC, Morogoro, na timu nyingi nimecheza nazo kidogo za mpira baada ya kuhamia Morogoro mwaka 2000.
Ah, okay.
Hapa nimekaa kuanzia darasa la kwanza nimesoma hapa mpaka darasa la saba katika shule ya msingi Kinondoni, lakini nilikuwa goalkeeper mpaka 97. Baada ya hapo 97 na 98 nikaanza mazoezi ya boxers, kucheza boxers.
Ah.
99 nikaanza kupigana boxers, nikaanza kupigana tangu kuanzia hapo nikapigania Chui, nikapigania Uhamiaji, nikapigania Yanga, alikuwa kocha pale Mzonge Hassan kipindi hicho Yanga Africa. Kwa timu zote nilikuwa nachezea kwa wakati mmoja huku nilikuwa zote na siku wakati wote nilikuwa nafanya mazoezi. Nilikuwa nafanya mazoezi sehemu zote kwa kila siku, sehemu zote nilikuwa nafanya mazoezi.
Ya mpira. Eh. Kutoka kwenye mpira mpaka boxing kwa nini?
Anasema mabadiliko katika hali ya utafutaji katika, unajua mchezo ni kweli mchezo ambayo Tanzania mchezo wa soka ni ambao mchezo unalipa kwa kweli, sababu kuna wadhamini wengi tunaona, tunadhaminiwa, wanafanya kila kitu ambacho kwa lakini mchezo wa boxers bado kuna sponsor unajua. Kikubwa zaidi mpaka sasa hivi boxer ina sponsor.
Mpaka sasa hivi.
Kama kuna sponsor, kuna sponsor ambayo wanasaidia vitu vidogo kupitia kwa promoter, sio boxer. Unajua eh? Sababu sio mimi boxer au sababu kama mimi mwenyewe binafsi kocha analipa mimi mwenyewe, mimi ni bingwa wa dunia, lakini kocha wangu nalipa mwenyewe pesa yangu ya mfukoni.
Yaani sio wewe boxer mwenyewe yani. Mm. Mm.
Baba sparring partner nalipa pesa yangu ya mfukoni mwenyewe. Na watu wengine wengine labda ambao wako nyuma yangu wote na wao nalipa mimi. Fikiria watu wana familia zao, wana watoto zao na wapo kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa ajili ya Cheka aweze kushinda. Japo mimi jua naonekana Cheka na wapiga watu. Kila wajui na watu wangapi maana wananisaidia kufanya mazoezi kuweza kuwapiga wale watu ambao nimewapa dozi, wengine kipigo cha mbwa mwizi. Nimewachapa mwanangu. Wewe mwingine mpiga, yani mwapa kichapo chenye ngao, mwingine nimemchapa. Ai bwana, wabongo bongo wanajua, ila wanaongea tu ile.
Eh.
Yaani basi unashindwa jinsi ya kufanya kitu gani, lakini unajua kweli Cheka hafai.
Unafikiri Tanzania kijana unaweza kuwa mwanamichezo na ukafanikiwa kifedha?
Labda kwenye soka.
Basi. Kwa nini michezo mingine haitiliwi maanani kati michezo hiyo inaweza kuweza ikawatoa vijana?
Labda kitu kimoja, sababu hakuna masponsa ambao wameweza, labda wizara husika katika wizara ya michezo, ambapo wizara husika inapaswa itambue kama michezo ni ajira kwa vijana.
Mm. Mm. Mm.
Hii michezo kwa ajira kwa vijana, vijana ni kipi ambacho inapaswa kuwekezwa ili iweze kutimiza zile ndoto, kuwachukua kupeleka majeshini, kupeleka uhamiaji, mapolisi. Kulikuwa na bandari kipindi kile, bandari siku hizi hakuna. Kulikuwa bana nini pamba, ni pamba mpaka sasa hivi ndio sawa japo ipo. Kulikuwa mashirika mengi yalikuwa na makampuni katika wizara, watu wanaajiriwa kwa ajili za nini? Kwa ajili ya michezo.
Ndio.
Sasa hiyo ni kitu husika ambapo wizara husika inapaswa pia itambue na kufanya kile kitu husika ili uweze kutimiza zile ndoto zetu sisi wa Tanzania. Hata baadaye mbele ya safari tu katika miaka 20 labda mwaka 2020 huko tuja kucheza hata kombe la dunia hata mataifa ya Afrika. Sasa mimi nishakuwa bingwa wa dunia tayari.
Ndio.
Lakini fikiri bingwa wa dunia.
Sasa unafikiri kwamba kuhusu sponsor ni wewe kama mfanyabiashara inabidi utafute ma sponsors au ni kwamba mtu mwingine inabidi afanye hiyo kazi?
Ndio. Unajua mimi kama boxer naweza kaandika barua alafu nikaonekana mimi ni mchezo wa boxer ni kitu gani, lakini angalia watu ambao wanakuja kuangalia mchezo wa boxers. Naweza kaandika barua katika mchezo wa boxers CGB wakati mwingine kama mimi boxer, maana labda na mechi yangu hii kampuni fulani. Nishaandika barua kampuni nyingi nyingi tu Tanzania hapa. Lakini sijapata sponsor kama vile. Lakini mimi mwenyewe sababu nawathamini washabiki wangu, nawapenda washabiki wangu, ndio maana bado nazidi kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri na kuweza kuweka ile azi ya pale pale kama boxer. Lakini ukiangalia kikubwa zaidi sponsor, sisi makampuni yako mengi Tanzania. Na pesa ambazo labda tunatumia sisi na Tanzania. Mimi ni kijana ambaye naonekana vijana wenzangu kuniona, ndio maana lazima nitoe mawazo kwa vijana wenzangu huru, kutoa mawazo wangu huru kwa vijana wangu ambao wako huru, sababu sisi Tanzania tuko huru.
Kweli kabisa kabisa kabisa. Ndio. Kweli kabisa.
Na vijana wengi sio sponsor anapata mimi Cheka. Mimi nalilia timu yetu ya taifa ya boxers kwanza, pia iwe na thamani kubwa. Yaani tuandae vijana wetu ili tuweze kupata hata medali katika Olympic kama zamani, kati yupo Yomba Yomba, Simba.
Hivi tushapata Olympics sisi kwenye boxing?
Ndio, na riadha tushapata kweli kabisa.
Kweli? Miaka gani hiyo?
Miaka si mimi miaka 80 kwa kweli mimi sijui kumbuki kama hata miaka 80 kwa sikuzaliwa bado.
Ndio.
Nasikia miaka 80 katika Simba kati anacheza boxer hizo. Lakini kitu kizuri ambacho tulipaswa sisi tuweze kuwekeza pia vijana. Hata katika nini juzi mimi nilikuwepo pia katika kupokea mwenge wa Malkia ya nani katika mashindano ya nini Commonwealth, yani jumuiya ya madola.
Ndio. Ndio.
Sisi tupo katika jumuiya ya madola, lakini angalia nchi kubwa kama hii Tanzania. Unaweza kuona inapeleka wachezaji hata 10 wafiki. Sasa hiko ni kitu ambacho kwa kweli ni kitu ambacho cha kuendeleza ajira kwa vijana kwa michezo au ni kitu sababu kuna makampuni mengi, sababu inapaswa kila kampuni wizara husika iwaambie, sababu wako Tanzania na wao wana mamlaka makubwa zaidi katika nchi Tanzania.
Kweli.
Kuamrisha kila kampuni ambayo iko Tanzania, tunataka sisi muwasaidie wana michezo yetu 20 wapeleke katika jumuiya ya madola.
Unafikiri watu au wahusika wanapuuzia michezo?
Ni kweli? Ni kweli kabisa.
Na unafikiri kupuuzia huku kunaweza kuua vipaji vya vijana wa Tanzania?
Kwani unaona tangu tushiriki kombe la mataifa Afrika mpaka sasa hivi ni mwaka wangapi, ndugu mtangazaji? Ni kitu ambacho kipo kinaonekana kiko wazi, sababu tuna kila kitu. Tuna zamani. Lakini fikiria sisi mabondia tushakuwa mabingwa wa dunia wangapi? Fikiria hao mabondia ambao washakuwa mabingwa wa dunia mpaka sasa hivi, ukaenda kuona wengine hao ambao wameshakwenda Tanzania medali za dhahabu ya fedha katika nchi Tanzania, unaweza ukacheka. Kusema afadhali ya cheka kidogo, unaweza kukuta na afadhali sasa mimi naokota makopo. Sio sponsor ambaye ananisaidia. Na napewa gym, mimi kazi yangu kuokota makopo, ndugu mtangazaji, naokota makopo ya chupa, naenda kuuza, lakini nia yangu sababu washabiki wananikubali wengi. Nitafanyeje? Nikisema da, nitulie nifanye mazoezi nitapiga, nitawauza watu wengi, nitawaumiza. Sipendi kuwaumiza tu. Ni bora niumie mimi kuliko kuumiza washabiki wangu ambao walikuwa nyuma yangu. Sababu ukiangalia mimi rekodi yangu, ukiangalia rekodi ambayo nimeweza kucheza kama kuangalia kama Cheka. Nilikuwa naokota chupa za maji safi tangu mwaka 2004, ndiko nikaanza kujiandalia mapambano yangu mwenyewe Morogoro. Mimi kabisa nimejiandaa naokota chupa nauza na ndapo mapambano yangu mpaka mechi ya mwisho nimeandaa mimi na Maneno Oswald Mtambo wa Gongo.
Kwa biashara ikawa inalipa. Okay.
Nimeandaa mechi Chiwa Liston, nimeandaa mechi Maneno Oswald mimi mwenyewe, nimeandaa Nelson Gagobe, nimeandaa mechi bondia toka Malawi. Ndio nikaja kucheza na Matuma nikajulikana kama Cheka kama Cheka. Sasa again ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nakipenda, nilikuwa nakifanya kwa kazi yangu ngumu, kwa juhudi zangu binafsi, mpaka nikaja kukua na watu kuweza kunisaidia, kuweza kusupport, na mpaka sasa hivi boxer imepakia kubwa. Inapaswa wizara husika sasa hivi watambue. Kama Tanzania boxer tushakuwa mabingwa wa dunia takriban 6 7. Najua kuna Malwa, kuna Matumba, Maneno Oswald, Magoma Shabani marehemu, na kuna mabondia wengi wengi ambao washapitia washakuwa mabingwa wa dunia. Sasa inapaswa sisi wizara yetu itambue kama ajira kwa vijana, hatuwezi bila kuwekeza makampuni yetu yakachukua vijana katika jumuiya ya madola kupeleka vijana 100. Yaani tuhakikishe Olympic tunapeleka vijana 100, jumuiya ya madola vijana 100. Tutaweza na vijana kama kupata medali 2 3, utaweza kutimiza ndoto, utapata makazi ya jeshini, utapata, ndio tutaweza kutimiza. Lakini mimi ni kijana, wazo langu liko huru kwa ajili ya kukumbusha wao walikopo mbele yetu na ambao wanaweza kufanya kazi zetu kwa jinsi sisi vijana.
It was all a dream.
Ya Tanzania labda Matuma sidhani kama amesha kupigania milioni 4. Mpaka kaja kupigania milioni 4 ni mechi ya kupigana na mimi hapa Morogoro. Mimi nilipwa milioni 4, Matuma alipwa milioni 3. Na mechi nyingine yeye akalipwa milioni, mimi kalipwa milioni 5, yeye akalipwa milioni 4. Ndio mechi nyingi ambayo ameshika Matuma la pesa. Sasa nafikiri kwa umaarufu wake ambao alikuwa nao yeye tangu kipindi hicho kaja kupata pesa nyingi kwa Tanzania hivi, labda baada kutoka nje ya Tanzania alienda kupigana nje ya Tanzania, Marekani wapi, ndio akapata pesa, akapata hela, akajenga nyumba yake, akaishi nyumbani kwake, akafanya nini. Lakini sio nyumbani kwetu ambao sisi tuko Tanzania, inabidi tujilingie tukiwa ndani ya Tanzania. Lakini hatuna uwezo wa kujilingia na Tanzania, ndio maana tunakubali bondia uende nje Tanzania ukapiga ili upate pesa. Sababu kama unaweza kulipwa ukakaa Tanzania ukapigana pambano, ndugu yangu, unalipwa labda milioni 3 kwa sasa hivi, milioni 3 sawa, yule atatoa milioni 3 sababu ataona labda makampuni Tanzania yanamsaidia kutoa matangazo, tangazo tu basi, matangazo bado lingi ile carpet ya pale juu pale, umeona, na labda tiketi za mabondia kufika kuja katika lile onesho sehemu pale kufika ni kila kitu basi. Lakini wajui zile gharama ambayo yule mwandaji gharama zake anatoa mfukoni ni hela binafsi. Inapaswa ile hela yake iweze kurudi. Ni mfanya biashara, anajua mfanya biashara, lakini na sisi tunakuwa tunashabiki. Sasa fikiri ile kile yeye hawezi kupa pesa kingi sababu hana kampuni ya kuweza.
Yeah.
Lakini kama kuna kampuni ambalo linaweza kuwasaidia kusupport zile gharama. Inawezekana.
Bongo vipaji vipo Tanzania? Vipaji vya michezo vipo? Achana tuna boxing, vipaji vingine vyote.
Tanzania ina vipaji vingi sana, ila
Wewe kama bondia, vijana wangapi mwasaidia mtaani ambapo mwasaidia kukuza vipaji vyao vya boxing?
ndio. Mimi na vijana wengi sababu mpaka jimu yangu mpaka sasa hivi na vijana takriban labda 20. Sababu lakini sasa mimi mwenyewe kama mimi siwezi kuwasaidia wote.
Ndio.
Ndio maana hicho chongea sponsor huwezi. Na vijana 20 ni new gloves. Gloves zinaisha kila wakati. Wale vijana hawana kazi. Hayo vijana tu ba mjini mjini wanatembea tembea bila shughuli zao tuchinge box. Mimi mpaka nipigane, nipate pesa yangu kidogo ninunue gloves, nafanya mazoezi. Nafanya mazoezi naisha vile vifaa. Na wakati mwingine vifaa hakuna gym. Sasa hivi ni mimi mwenyewe binafsi. Ndio maana lazima uwe na watu ambao wanaweza kununua vifaa, kuangalia na jamii ambayo ilikuwa nayo. Sababu jamii mimi ni Cheka. Lakini kuna watu ambao wanafanya mazoezi kama Cheka ni wengi sana.
Unafikiri michezo inaweza ikapunguza kwa mfano uhalifu na madawa ya kulevya?
Inawezekana. Sababu kama watu michezo itakuwa mara kwa mara, sababu kama itakuwa labda katika box au itakuwa ile mashindano madogo madogo kila wakati yanafanyika, unaona? Yaani mashindano kila baada ya miezi miwili, mwezi mmoja kuna mashindano makali kidogo yanafanyika ambayo yana ya michezo tofauti tofauti. Basi inawezekana hicho kupunguza vijana wengi. Sitatimiza ndoto kwa michezo yetu ni ajira kwa vijana, ili kuweza vijana wote wakaweza kuhusika pale na kuweza kila baada ya miezi miwili labda wanacheza katika basket, wanakuja mwezi miwili wanakuja na mechi yao, wacheza mpira miezi miwili, kama kuna ligi ya Coca-Cola, ligi ya nini, kuna ligi nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo kuna ile umri mpaka kwa ajili ya kukusanya vijana wote kwa pamoja.
Lakini Cheka, mpira unapewa support kubwa sana, lakini still hatusongi mbele.
Ndio.
Hatu kwamba hani hata hatuja kushiriki kwenye kwa mfano kombe la dunia, kombe la Afrika.
Ni mimi mwenyewe ni mpenzi wa mpira. Ni mapenzi.
Unahisi hata support labda mtu anachoka kwamba labda support hata ya boxing pia ikiwakika support kwenye boxing itakuwa ni vile vile.
Mimi nishakuwa bingwa dunia. Sio mkanda mmoja ambao nasema labda nimeenda wapi Russia, Moscow.
Russia. Ndio.
Ule mkanda mimi na nyumbani kwangu. Lakini angalia, unaangalia kwanza kitu gani ambacho kinaweza kumfaa huyu mtu kama boxer. Mimi naokota chupa za maji safi mtaani. Sasa nitakuwa na muda gani kwenda kufanya mazoezi kila wakati? Sasa hivi chupa zimekuwa na shida. Kila mtu anaokota chupa, kila mtu anafanya biashara chupa. Kipindi kile, ndugu mtangazaji, nakwambia niliweza kujijenga rekodi yangu mpaka mara ya mwisho nimeandaa mechi. Watu rekodi nimejenga mwenyewe rekodi yangu. Baada kutoka kwa Shomari Kimbao, nilikaa kwa Shomari Kimbao, nilikaa katika miezi 6, nikaenda Morogoro, nikajua hata biashara kuokota matakataka sababu nilikuwa nafanya kazi katika magari ya kuzoa takataka. Nikafanya kazi ya kuzoa takataka, mimi biashara nikaanza nikawa nimejua mapema, basi nikawa naokota machupa nikawa nauza. Nikapata mechi sababu napenda box, nilikuwa nafanya box kwa mazoezi kwa nguvu, nikaanza kuandaa michezo yangu. Lakini sasa hivi box ishakuwa ni ngumu na ishakuwa na gharama kubwa kwangu mimi. Unafikiri sasa hivi mchezo upi unaweza ukafanisha vijana waweze kupiga hatua katika mchezo wa box kupokuwa na pesa? Unaweza kuambulia kwa mimi kama maarufu. Lakini mimi na umaarufu wangu unaweza ukashangaa maisha ambayo naishi mimi, lakini nini? Kwani hapa Tanzania pia. Angalia hata makampuni mengine yako Tanzania. Inapaswa hata ni TBC pia mtu tuangalie pia, sababu tunafanya tuko pamoja hapa. Inabidi pia mko mnaangalia hata mnanunua vifaa wakati mwingine, makampuni mnanunua vifaa. Watu sio mpaka mkinunua vifaa mkagea vijana ni vizuri zaidi kuona na changamoto ya michezo.
Lakini Cheka, ulivyoshinda ulienda bungeni. Hebu niambie ilikuwaje?
Ndio.
Mimi nilialikwa na Wizara ya Michezo.
Ndio.
Wizara ya Michezo ndio ilialika kubilika sisi bungeni. Ilipaswa niangalie kitu gani ambacho huyu bondia wetu ameweza kufanya vizuri kumpiga Marekani. Ni Mtanzania wa kwanza kumpiga Marekani. Najua japo
Pambano lilikuwaje kwanza, pambano la Marekani?
Mama Marekani alikuwa zuri, niliweza kumpiga vizuri tu. Watu waliweza kushuhudia vizuri wakati najiandaa. Na waliona, watu walishuhudia. Mimi ni boxer. Yaani wale ambao walikuwa hawaamini kama mimi naweza, baada ya kuwapa dozi, kuwapiga vipigo vya nyang'au, mbamwizi, mabondia kama Kaseba, Maugo, Kalama, Nyalawila, ni mapadozi mbaya, yani mwapige pige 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 mara mbili mbili mara tatu tatu. Wanachonga, wanaongea, lakini wanajua sababu gani? Mimi ni nyota, afu mimi niko juu. Yaani wao hawawezi kuongea bila kuongea Cheka, na hawawezi kufahamika bila kumuona Cheka kwa sasa hivi, sababu hakuna anayekasirika bila kucheka. Kila kitu kina mwanzo kuna mwisho. Hauwezi kuwa bingwa milele, yani siku zote.
Kweli.
It was all a dream.
Last night I had a dream, thoughts was racing through my head.
It was all a dream.
Felt so real to me, this is what was said.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro
Ndio.
alikuja kukuzawadia kiwanja.
Ndio.
Sasa hivi kiwanja kina nini? Umejenga au unalima una nini?
Kweli kwanza nashukuru serikali yangu ya mkoa wa Morogoro sababu iliweza kutambua kwa kuwapa heshima kubwa katika wanamichezo wa Morogoro kuliko mwanamichezo aina yoyote, namba moja na mimi Francis Cheka. Sababu nimeingiza ubingwa wa Afrika katika mkoa wa Morogoro, nimeingiza ubingwa wa dunia katika mkoa wa Morogoro, nimeingiza ubingwa wa mabara ya Afrika Morogoro, nimeingiza ubingwa wa dunia, nikaingiza ubingwa wa dunia takriban mara 4. Ni haki yangu kupata haki kama ile Morogoro.
Lakini wewe uwanja utafanya nao nini labda? Au
Uwanja mimi bado najiandaa, sababu nakumbuka mkuu wa mkoa wa Morogoro alitangaza baada ya ile nyumba kuisha kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atapiga bati yeye juu kwa finishing kwa zawadi kama ile, baada ya kuleta ubingwa wa heshima kubwa katika nchi ya Tanzania. Kwanza namshukuru sana kwa hicho. Sababu ni kitu kikubwa sana ambapo niweza kukifanya. Nashukuru wizara husika, namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nashukuru mkuu wa mkoa, namshukuru mbunge kwa kutoa mkoa wangu wa Morogoro kuthamini kutoa tofali 1000 kwa ajili ya kuanzia, na mkuu wa mkoa kutoa matofali 80, na ila kuna mtu mmoja mkuu wa mkoa wa nani, mkuu wa wilaya ya Mvomero aliahidi hadi yangu kukabidhi kiwanja, lakini yeye ni mpaka leo hajakabidhi kiwanja changu. Alipewa viwanja viwili ni samani. Yaani wanamichezo wa Tanzania inabidi kwanza wapate fundisho na kuweza kujua kama mimi nimepewa kiwanja nikapewa kiwanja kingine. Yaani wao kama watajitahidi kuleta medali kweli Tanzania, wakaleta medali ya dhahabu, medali ya fedha, medali ya aina yoyote Tanzania kama rais wetu alivyoahidi, inamaanisha wao wanaweza kupata kikubwa kuliko hata mimi.
Kweli, kweli.
Jitahidini jamani vijana.
Huu ndio mwanzo.
Fuspa jamani vijana wajitahidi, wakazane, angalia nawaambia wazao mimi nimejitahidi, nimepigana, mimi na mataji takriban 7, mabingwa dunia. Lakini na wao mimi nimepewa kiwanja, nimepewa tofali. Nawaambia ndugu zangu jitahidi. Hii ni Mawazo huru kwa vijana.
Mawazo huru.
Jamani napenda mawazo huru vijana wenzangu. Nawaambieni huu ni vijana huru, sikiza ninachokwambia. Mwanzoni nimepigana, nimempiga Marekani, nimepewa kiwanja viwili, nimepewa Mvomero kiwanja, nimepewa Morogoro mjini. Nimepewa tofali 1000, nimepewa tofali 1000, nimepewa na nini mifuko simenti 80. Na kuna mtu mmoja ambaye ni yeye ni nani, ni mtu mmoja ambaye yuko Morogoro. Yeye aliahidi kutoa hela ya ujenzi bado milioni 5. Lakini mpaka leo yeye anakuwa anasuasua kutoa ile hela, na maana yake huyu aliahidi kiunafiki katika umma wa Tanzania ili muonekane kama yeye ni mtu ambaye anachangia. Na kweli ile matofali yapo tayari, simenti ipo. Tunasubiri yeye tu ili aweze kutoa ile pesa ili aweze kuanzisha, sababu bado sababu kiongozi wa Tanzania ameahidi kupiga bati nyumba ile. Ile inatengeneza gym, sio nyumba kuishi Cheka.
Kweli.
Yaani pale ni sehemu ni gym kwa yaani ile ni sehemu ya gym.
Okay, itakuwa ni gym. Kwa hiyo itakuwa bado unasaidia vijana.
Yaani kile ambacho kitengenezwa pale inatengenezwa ni sehemu ni gym ya Cheka kwa ajili ya kufanya mazoezi mabondia Tanzania. Ikiwezekana kama serikali ingeanza kutengenezea kubwa zaidi, ingekuwa kwa ajili ya vijana wa michezo wote kupiga nondo, mafanya mabondia. Yaani kitu kilikuwa kizuri zaidi.
Okay. Cheka, pambano gani ambalo unalikumbuka ambalo ni zuri sana kwako wewe?
Naam. Pambano bwana kumbuka mimi bwana pambano la Mantumu na Morogoro basi. Ambapo pambano lilinipa changamoto kubwa sana kumpiga Snake Man.
Cheka, pambano gani unakumbuka ambalo mpaka sasa hivi ukilikumbuka unasikia maumivu bado? Pambano ambalo ulipiga.
Pambano bwana, nalikumbuka maana nipe maumivu bado la juzi kutoka yani ile inaniumiza sana kisikuwa na jinsi, sababu japo watu wengi wanaongea kama nimeweza kutia taifa nchi yangu Tanzania.
Pambano kubwa ambalo inafuata inakuwa ni lini?
Ili itakuwa tarehe 1 mwezi. Lakini sasa mpaka nifike hospitali daktari aweze kuniangalia na siku ndio na promoter.
Unapigana na nani? Au mkono eh?
Sababu promoter ametangaza tarehe 1 Mwezi wa 3.
Ndio.
Lakini mimi siwezi kufahamu kama daktari ataniambia kitu gani. Inabidi nifike na nitaenda na yeye hospitali, nitafika kwa daktari atanicheki muda ule fungua, kama itakuwa tarehe 1 naweza kucheza basi inabidi nifanye mazoezi niweze kucheza. Lakini mazoezi nimeanza kufanya mazoezi.
Okay.
Nimeanza kufanya mazoezi sababu ni kazi yangu ili niwape wangumanye kinga nangu nembasi makonde. Najua hiyo maana yake.
Sasa ya maana ni
Utawangumanye nangu kinga nembasi makonde, nitawapiga mpaka wanijue. Ni msingi.
lakini anasikia nyie kwenye bondia unalipwa dola 10,000, dola 10,000 na 30,000,
Sasa mpaka uende nje unapata hela dola 10,000, si mpaka uende nje Tanzania.
dola 30,000 pia unaweza.
Sasa hiyo mimi si kufikia kwa kweli. Mimi mara yangu ya mwisho nimelipa dola 10,000 tu, ndio pambano kubwa, ndio hela nyingi tangu nianze kupigana ngumi.
Njoo hii ya juu.
Tangu nianze kupigana ngumi miaka 15.
Hela juu mpata dola 10,000.
Ndio dola 10,000. Sasa fikiri huko nyuma huko hapo ukishapata tayari hapo lazima hapo kuna maagent ambao utafilia pambano.
Ambayo yoyote unapata wewe au inagawanywa.
Lazima utatoa dola 1,500 kwa agent huyu. Unakuta dola 200 katika sanction free, unakuta sio unakuta unabaki dola 600.
Mwisho wa siku unabaki na shilingi ngapi?
Unabaki dola 600.
Dola 600.
600, 700.
600.
Unakuta sio tu njoo hivyo biashara.
Sio 6,000, 600.
Unaweza kubaki dola 7,000, 7,000, 6,000, nimekosea kuzungumza kidogo, nimepunguza sifuri moja pale.
7,000, 6,000. 6,000. 6,000. Ambao sio mbaya. Okay. Cheka, nataka nakupatia majina ya watu wawili afu utaniambia nani zaidi.
Ndio.
Sawa. Tyson au Muhammad Ali?
Medali noma baba.
Muhammad Ali. Professor J au Juma Nature?
Naona wote bora hao.
Inabidi chague.
Naona wote wako bora zaidi kwa sababu wote nyimbo zao nazipenda.
Okay.
Nature nampenda, Professor J nampenda. Sasa sijui nitakuwa na
Haya. Simba, Yanga au Moro United? Ipi bora?
Unajua mimi ni mtu wa Morogoro.
Chagua, tunachagua.
Sawa sawa, mimi ni mtu wa Morogoro. Kwanza mimi ni mshabiki wa Simba, lakini naipenda Morogoro United sababu ni watu wa Morogoro. Na ile timu ambayo iko Morogoro kutokana na mkoa ambao mimi naipa sifa mkoa wa Morogoro.
Okay. Au sio?
Na wao na Mtibwa sasa sana nitakuwa napenda Mtibwa sababu ni timu ya nyumbani zaidi. Morogoro siku hizi iko Dar es Salaam. Na kila Dar es Salaam japo ni kwetu, sababu ni bingwa dunia kote ni michezo ndio.
Okay. Manchester United, Arsenal au Chelsea?
Liverpool.
Liverpool. Ungependa kupatia mawazo yako huru kwa vijana ambao wanataka kufanya mchezo wote, either iwe mpira, either iwe boxing au riadha, ambao japo mazingira sasa hivi bado sio mazuri sana, lakini wewe unawaambia nini?
Ndio.
Ungeangalia pale kwenye kamera ile pale, ongea nao kamera ile pale. Ndio. Yeah.
Sawa, nashukuru sana mtangazaji. Inamaanisha yani katika hali hiyo inapaswa vijana kwanza jitume. Kwa changamoto ambayo mimi nimwambia, mimi hani mtu ajue, ajiandae, afanye mimi ipo siku fulani nitapata hiki. Yaani afanye mazoezi kwa nguvu, asijali yale matatizo sababu kwanza akianza kuonekana basi ataweza kupata msaada tu. Mimi kama nimepewa kiwanja na tofali na kiwanja na tofali naona na huyo mtu ambaye watu nani Adratifu. Afu Adratifu amedi mbele ya umma wa Tanzania kama yeye ndio atatoa hela ya kujenga.
Labda ikifika muda atatoa, labda ikifika.
Huu ni vishitolo cement iko tayari, inaweza kaganda. Cement iko tayari. Sasa pale wale watu watashakamilisha. Sasa yeye alisema yeye anatoa ili kwa ajili fikiri kwanza. Kwa moyo juu mimi kumbe Cheka amepewa kiwanja sehemu mbili. Mimi nikichukua medali katika Olimpiki nitajengewa gorofa ocean mbili. Na kweli inawezekana, Tanzania inaweza.
Kaka, shukran sana wewe.
Ni kweli. Asante sana.
Karibu tena.
Asante kaka.
Okay jamani, nilikuwa naongea na Francis Cheka, bingwa wa dunia. Jamaa umemsikia wenyewe anaongea. Kwa hiyo kama kweli unataka kufanya mchezo, unajua bongo bwana, kutoka kuna njia nyingi sana kwa vijana. Kwa hiyo kama una kipaji, vipaji vipo vingi sana. Naamini kama una kipaji basi kamua. Najua mazingira sometimes yanaweza karuhusu kivile, lakini hamna mtu ambaye kusema mazingira yako yanaruhusu moja kwa moja kwamba kila kitu kiko 100% kiko sawa. Lazima kuwe na changamoto nyingi sana, lakini changamoto ndio inakufanya mtu ufikirie zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio interview ya leo kuna Cheka. Kwa hiyo pata neno la leo. Furaha huja pale ambapo utaacha kulalamika kwa matatizo ulionayo, bali utaanza kushukuru kwa matatizo ambayo hauna. Narudia tena, furaha inakuja pale ambapo wewe utaacha kulalamika matatizo ambayo unayo na kushukuru kwa matatizo ambayo hauna. Na wale tu ilo hapo. Kwa wale ambao wanatumia video, jamani, video napata nyingi sana, kwa hiyo najaribu kuziweka mbili tatu ili wote muweze kufurahia. Na wewe ambao unanitumia usichoke kunitumia, najua one day nitaitumia kwenye kipindi. Kipindi ni nusu saa tu, kwa hiyo nitaisqueeze hapo hapo ndani. Kwa video zetu za leo ni hizi hapa. Shukrani sana kwa Samu Mshana.
Jamaa leo ibidi anitumie nyingi sana. Kwa hiyo Sam Mshana anatumia video hizi hapa, hebu tuziangalie. Shukrani sana kwa kipindi hiki, na wewe ambao sasa hivi umechukua muda wako wa nusu saa, shukrani sana. Kipindi kila Jumamosi saa 3 usiku na pia marudio ni saa 8 mchana Jumatatu. Pamoja na Cheka jamani, ni tarehe 1 mwezi wa 3 ikifanikisha, mkono ukiwa uko sawa, pamoja uko pale pale kwa support kijana mwenzetu hapa, njoo ingie, nauli sio nyingi, amini kiingilio sio kingi sana, kwa hiyo usikose. Na hiki jambo sasa hivi unatumia muda wako kuchuma sasa hivi juani, lakini unakuja kula kivulini. Shukrani kwako wewe na amani kwako. Na kwa wewe ambao unafikiri swaga njoo takuka mjini, umekalia miba. Shukrani sana. Peace and love, I'm out.
I see, I said. Jealousy, I said. Got the whole industry mad at me, I said. Then B, I said, Hov, remind yourself, nobody built like you. You design yourself. I agree, I said. My one-of-a-kind self gets stoned every day like Jesus did. Well, he said, I
Father, can you help me? I take a picture with Cheka here.
just keep doing your thing, he said. Say no more.